Vinara wa muungano wa CORD walifika mahakamani kuwasilisha ombi la kusitishwa kwa utekelezaji wa sheria mpya ya usalama iliyoidhinishwa na bunge siku ya Alhamisi iliyopita katika kikao kilichogubikwa na utata na kutiwa sahihi na Rais Uhuru Kenyatta chini ya saa 24 baadaye. Jopo la mawakili lililoongozwa na seneta wa Siaya James Orengo likimrai jaji wa mahakama kuu Isaac Lenaola abaini kuwa sheria hiyo iliyopitishwa na bunge si halali na kuwa ina vipengele tata vinavyohujumu uhuru na haki za kimsingi za Wakenya zilizonakiliwa kwenye sura ya 4 ya katiba.
The provisions of this statute are inconsistent with the Constitution. Virtually all the provisions contained in this particular law are inconsistent with the Constitution. And to that extent, or the extent of inconsistency, are null and void.
Hata hivyo, Jaji Lenaola alitupilia mbali ombi la viongozi wa CORD la kutaka sheria hiyo ya usalama iwekwe pembeni hadi kesi waliowasilisha isikizwe na kuamuliwa.
Whereas I have my prima facie views as to the validity vis-a-vis the Constitution, the wider interest of justice would determine that without hearing the respondents, a blanket order to suspend the law would be unfair. Fourthly, I heard Mr. Orengo to be saying that unless conservatory orders are issued today, injustice will be visited upon innocent Kenyans. No particular case was cited in support of that submission, and I'm not satisfied that a case for grant of ex parte orders has been made out. I've also not been shown what prejudice the petitioners or any other specific person will suffer if no conservatory orders are issued.
Badala yake, Lenaola amewataka mawakili wa upinzani wakabidhi stakabadhi za kesi yao kwa wahusika wote, ikiwemo serikali na mwanasheria mkuu, na wote wafike mbele yake hapo kesho ili atoe maagizo zaidi kuhusiana na sheria mpya ya usalama. Tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini pia imewasilisha kesi sawa na ile ya CORD ili kushinikiza kuharamishwa kwa sheria ya usalama. Vilevile tume hiyo inataka zoezi la kumteua Inspekta Jenerali mpya wa polisi lisitishwe. Sheria mpya ya usalama inampa rais mamlaka ya kumpendekeza atakayejaza pengo lililoachwa na David Kimaiyo.
My view is that let me hear them. You've not lost the opportunity to get any ex parte orders, but let me have them here, and we'll manage it when they come in tomorrow at 11, okay?
Na huku mahakama ikisubiriwa kuamua hatma ya sheria mpya ya usalama, vinara wa CORD wanasema wana njia nyingi za kupinga utekelezaji wa sheria hii, ikiwemo kuandaa hamasisho la kitaifa kuhusu vipengele tata na hata maandamano ya umma.
Some people are testing our resolve. Somebody is testing our resilience. Jubilee is testing our willingness to return to the trenches and fight again for what we believe in and what we hold dear.
Wanakodo wanatarajiwa kurejea mahakamani hapo kesho licha ya serikali kusisitiza kuwa sheria mpya ya usalama iliyopitishwa juma lililopita ndiyo tiba kamili ya kero la ugaidi nchini. Sheria mpya ya usalama ilianza kutekelezwa rasmi hapo jana baada ya kuchapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali, na huku muungano wa CORD ukidai kuwa sheria hii inahujumu haki za kimsingi za wananchi, kwa upande mwingine serikali inasisitiza kuwa sheria hii ni nzuri na kuwa muungano wa CORD unapiga siasa na masuala ya usalama. Sasa kibarua cha kubaini mbivu na mbichi kuhusiana na sheria hii kiko mikononi mwa mahakama. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, Nairobi.